Watakushtukia.
Peter!
Peter! No! Ah! Mzee kaguswa nyuma, bahati mbaya mtego akauachia ukanasa kwenye ndevu. Hata aanze kucheka naye. Wakamcheka. Si akanasa bwana.
I'm gonna put you in a
Sasa leo lazima nikutafune wewe.
Like I
Achia jaketi Peter, wewe utanaswa, achia jaketi. Kaachia jaketi kakoswa. Ah! Nusura uwawe mama katokea.
Morning, Mr.
Habari za asubuhi Mr. Gregory. Leo siku njema.
All right.
Hawa kuna diki zao hawa wameingia katika bustani yangu wameniibia. Mzee lakini uko na mtego. Uko sawa lakini. Kuna binti ambaye alikuwa anaishi karibu na nyumba hii. Naliona Mr. McGregor alikuwa anataka kumtafuna huyo, alitaka kumuua, amemsaidia.
Oh, pain that's usually bulging out of your head's really calmed down.
Baada ya kumsaidia Mr. McGregor alisema hii ni bustani yangu. Hawa sungura wameingia katika bustani yangu, mimi nitawaua.
Garden.
Jamani, msiingie katika bustani ya Mr. McGregor.
Then
Sawa, msiingie kwa McGregor. Kuanzia leo hawataweza kuingia tena. Na nasema wakiingia mimi nitawaua hawa. Kama wewe unawatetea wakiingia huku mimi nitawageuza msosi. Wow, jamani, nyie kuna mvua, ingieni ndani haraka.
This is B.
Huyu anaitwa B. Yeye ni jirani karibu na kwa Mr. Gregor na ni jirani karibu na kwa hawa sungura. Unajua hawa sungura hawafugwi na mtu. Wao wana makazi yao katika maeneo haya. Sasa Mr. McGregor yuko pembeni ya hawa sungura na hata na huyu jirani naye pia yuko hapa. Lakini huyu jirani ambaye anaitwa B, yeye alikuwa anawapenda hawa sungura kwa sababu alikuwa na imani hawana shaka. Binti alikuwa anaishi London, lakini aliondoka London kuja nje ya mji ili afanye kazi yake ya usanii. Alikuwa anapenda sana kuchora na alichora picha nyingi, lakini kuna picha moja ambayo picha ilimuhuzunisha sana. Ni picha ya babake mzazi. Pindi alipoitazama picha hiyo, alikumbuka maisha ya familia yake hapo nyuma. Huyu ni baba yake na Peter na mama yake na Peter. Hiyo ndio furaha ya familia yao ilivyokuwa kabla baba hajapata majanga na mama kupata majanga. Baba ndiye aliyekuwa mchumi mkuu wa familia. Baba ndiye alikuwa anawalinda. Sasa kulikuwa kuna ugeni uliokuja katika haya makazi yao. Ni ya huyu mgeni ambaye anaitwa Mr. McGregor. Alitengeneza nyumba yake akaweka na uzio na ndani akatengeneza bustani yake. Siku moja msosi ukawa hamna katika meza, na ndipo baba alitoka kwenda kutafuta chakula. Lakini pindi alipoingia alikutana na Mr. McGregor. Aliuawa huku familia inashuhudia. Katika kutazama vizuri, Mr. Gregor aliweza kumpika yule sungura huku mtoto wake akiwa anaona na mama pia anaona baba analiwa. Hii ilikuwa ni huzuni kwa familia ya kijana Peter. Anavyoangalia picha hiyo huwa inahuzunika sana, anahuzunika sana.
You promise.
Alimpa pole kwa sababu hata na huyu bibie pia anafahamu familia ya huyu Peter ilikutana na majanga na anamfahamu babake na Peter alishaliwa na mzee yule.
This.
Oh, mvua imeisha. Sasa itabidi awafungulie marafiki zake hao watoke waende katika makazi yao. Aliwapa hifadhi kwa muda katika nyumba yake kwa sababu kulikuwa kuna mvua.
Just a jacket.
Lakini lile jaketi tunafanyaje maskini ya Mungu?
Here.
Jaketi la Peter bado lipo katika nyumba ya Mr. McGregor. Lakini Peter anasema lazima akachukue jaketi lake. Hawezi kuliacha hivi hivi. Na ule mzee asije akaona wao ni mamboyoyo. Ni lazima waende kuchukua jaketi. Basi walipofunguliwa wanarudi katika makazi yao katika mti huu, na mti huu uko katikati ya nyumba ya McGregor pamoja na nyumba ya Bai. Kaona koti yake imetundikwa juu. Nafikiri kwamba ulikuwa ni mtego wa Mr. McGregor na mlango uliachwa wazi. Kwa sababu ni ana akili za kisungura, alijaribu kuangalia kama kuna uwezekano wa kuingia ndani bila kujua kwamba ulikuwa ni mtego wa Mr. McGregor. Basi aliingia ili kwenda kutafuta jinsi ya kuweza kukomboa koti lake, na kweli akalipata, akalivaa. Sasa kilichobaki ni kuondoka. Nimerudisha koti yangu sasa. Akiwa anakata kona huko na kule bila kujua ameingia katika mtego.
Got you, rabbit.
Nimekunasa sasa.
I knew you'd come.
Nilijua lazima uje.
The lady's not here to protect.
Na yule mama hayuko tena hapa akulinde. Leo sasa nakutafuna kama mzazi wako nilivyomtafuna.
I've got a hankering for
Naenda kukupika leo usiku na kula na kukula leo, lazima nikupike supu wewe. Lakini mzee kwa bahati mbaya alishikwa na pressure hapo hapo.
Kabla hajatimiza azma, mzee alienda chini kutokana na utu uzima wake na kutokana na unene aliokuwa nao, presha mzee alikuwa nazo, na hatimaye akajobu 100. Peter akawa haamini, hivi kweli amekufa huyu ama amezimia?
Is he?
Ina maana nimemtisha sana mpaka amededi. Sasa mbona niko kwenye bustani yake na hayuko tena, amekufa huyu. Oya! Nimeleta mazagazaga mashakwinyo haya hapa haya baba, mapokopoko. Nilisema lazima niende nikabebe kila kitu, na lile shamba limeshakuwa la kwetu sasa. We jiangalie, na kati ni shamba la Mr. McGregor. Wapi nimesababisha mimi? McGregor is dead.
Really?
Kweli?
That ice
Angalia gari ile pale imekuja kumbeba maiti. Oh, Mwenyezi Mungu ambariki, ampokee huko mbele. Ngoja tatu mwagie nyanya hii iwe ni